Ni Kigoda sasa, mtazamaji. Kwenye Kigoda tunakuwa na mgeni na tayari mgeni wetu amefika hapa, tutakwenda kuzungumza naye mambo mengi mazuri ambayo wanayafanya. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Salama kwa kweli.
Mtazamaji anayekutazama akufahamu, wewe ni nani, unatoka wapi?
Mimi kwa majina naitwa Jenny Mgidange, natokea The Free Pentecostal Church of Tanzania. Ni watekelezaji wa mradi wa elimu jumuishi kwa mkoa wa Dodoma hapa katika wilaya zetu mbili ambazo ni Dodoma Jiji pamoja na Bahi.
Karibu sana. Na wewe ni nani?
Asante sana mwalimu. Mimi ni mratibu wa mradi kwa mkoa wa Dodoma.
Mratibu wa mradi. Sawa sawa. Tupate picha ya mradi kwa sababu ni mradi wa muda mrefu kidogo.
Yeah.
Nimekuwa nikiusikia muda mrefu. Tupate picha ya mradi ulivyo, ni mradi wa muda gani na mpaka sasa mmefanya kitu gani?
Mradi wetu tumeanza mradi huu fezi ya kwanza, ya pili na sasa tuko fezi ya tatu. Fezi ya kwanza ilianzia Rukwa na Katavi, lakini fezi ya pili tumefanya mradi huu kwa hapa Dodoma tukianza 2019 mpaka 2020. Na fezi ya tatu ambayo tupo nayo sasa ni 2021 mpaka 2025. Kwa hiyo bado mradi upo mpaka 2025 kwenye hayo maeneo yetu ya.
Okay. Hongereni sana. Na kwa nini mliwaza kuja na elimu jumuishi?
Tuliwaza kuja na mradi wa elimu jumuishi kwa sababu ya changamoto ambazo kwa nyakati ambazo tulianza kutekeleza mradi zilikuwepo. Sana sana ukizungumzia changamoto za watoto wenye mahitaji maalum, kwa maana ya watoto wenye ulemavu na watoto wa kike. Wengi katika halmashauri ambazo tulikuwa tumepita kufanya baseline, yani tafiti za awali, kujua wapi tuweze kutekeleza shughuli zetu, tulipita kwenye wilaya zote za Dodoma, nikizungumzia Dodoma sasa. Tulipita kwa wilaya zote za Dodoma 2018, na wilaya ambayo tuliona bado ina changamoto kubwa ya watoto wenye ulemavu kutokupelekwa shule ilikuwa ni Bahi. Na kwa Dodoma pia tukafika na Chamwino, tukaona na Chamwino pia ina changamoto zake, lakini tulianza kwa kusema kwamba tuone, tusogee karibu na watunga sera ili kutekeleza zile shughuli ambazo tunaona zinaweza zikawasaidia watoto wenye ulemavu kutambulika na kuona haja ya kuendelea kupata elimu kwa ukaribu zaidi.
Kwa mkachukua Bahi na hapa jiji, Dodoma jiji, ambapo umezungumza kwamba kwa wakati ule kulikuwa kuna changamoto nyingi za watoto wenye ulemavu na kutokupelekwa shule na mengineyo mengi.
Ya, na hapa jiji. Nyingi sana.
Tofauti na kutokupelekwa shule, ni vitu gani vingine ambavyo vilikuwa kwa kipindi hicho unaona ni tatizo kubwa kwa hawa watoto wenye ulemavu katika kupata haki yao ya elimu?
Changamoto kubwa nadhani ukiachana na hiyo ya kupelekwa shule, kwanza jamii yenyewe kutokuwa na mwamko, kwamba kutambua kwamba mtoto mwenye ulemavu ana haki ya kupata elimu na haki zingine pia. Lakini pia kulikuwa bado na ile harakati za kwamba mzazi anawaza hata nikimpeleka shule X mazingira bado hayako vizuri, naweza mwanangu anawezaje kusoma pale? Labda unakuta yule mtoto anahitaji usaidizi wa karibu sana kwenye masuala labda ya matumizi ya vyoo, lakini unakuta vyoo ni vya kuchuchumaa na ni yale matundu ya moja kwa moja tunaita pit toilet. Sasa mzazi anaanza kufikiria hata nikimpeleka kwenye ile shule mtoto anawezaje kujifunza mahali pale. Kwa hiyo bado anaanza kuziona hizo changamoto. Lakini pia changamoto nyingine ambayo tuliiona ni walimu, kuwa na uchache wa walimu waliosomea elimu maalum. Kwa hiyo pia tukasema kunayo haja ya kufanya uhamasishaji na kuzungumza na serikali kwa ukaribu, kwa ushirikiano, kuona hawa walimu ambao wamesomea elimu maalum kuweza kuwakusanya pia na au kuwaleta karibu kwenye hizi shule ambazo ni jumuishi, ili hata mtoto aliyopo mbali ndani sana aweze kuona kwamba anaweza kufaidika na ile elimu yetu ya Tanzania, kama sera ya elimu inavyosema kwamba elimu kwa watoto wote.
Sawa sawa. Na mambo gani sasa ambayo nyinyi mmeyafanya kwenye hiyo elimu jumuishi?
Sisi tumefanya vitu vingi kidogo. Tumefanya kwanza, kikubwa ambacho tulikuwa tumeanza kuangalia ni kuona ni kwa namna gani tunaweza kumsaidia yule mtoto mwenye mahitaji maalum. Tukaweza kuona tuboreshe mazingira, kufanya mazingira kuwa rafiki kwa watoto wenye mahitaji maalum na wasiokuwa na mahitaji maalum, yaani mazingira kuwa jumuishi. Tukajenga, tukachukua shule za mfano. Kwa Dodoma tulichukua Nkuhungu, lakini kwa Bahi tukachukua Bahi Sokoni, shule ya msingi Bahi Sokoni. Na kwa Bahi Sokoni tukaweza kurekebisha miundombinu ya pale shuleni, tukianza na kutengeneza zile ngazi kwa ajili ya kutengeneza ngazi mseleleko, yule mwenye kiti mwendo aweze kupita kwa urahisi akiwa na kiti.
Pita vizuri.
Lakini pia kuona milango inakuwa ni membamba sana, hata yule mwenye kiti hawezi kupita.
Kwa hiyo kuona na urekebifu wa milango na nini. Lakini pia tukajenga vyoo 15 na sasa vinafanya kazi vizuri. Vyoo 15 kwa maana ya matundu 15. Chumba kimoja cha kujistiri wasichana, lakini vyoo viwili kwa wavulana na wasichana ambavyo vina mahitaji yote kwa ajili ya mtoto mwenye ulemavu. Lakini kwa Nkuhungu pia tukaweza kutengeneza miundombinu pia na yenyewe kuwa rafiki, kwa sababu kulikuwa na zile stairs, zile ngazi za kupanda. Kwa hiyo pia hiyo nayo tuliona ni changamoto. Kwa hiyo tukafanya urekebifu wa ngazi zote za shule, zikawa zile ngazi ambazo upande kunakuwa na stairs, lakini upande kunakuwa na ngazi mseleleko. Lakini pia tukarekebisha vyoo, kulikuwa na vyoo ambavyo vilikuwa vipo vimejengwa lakini sio rafiki, havikizi mahitaji ya yule mtoto mwenye mahitaji maalum. Tukavifanyia urekebifu pia. Na tukaweza kujenga kituo. Tukaona sasa kunayo haja pia ya shule ya Nkuhungu kwa sababu iko karibu na serikali kwa ukaribu, iwe jicho la serikali. Tukajenga kituo cha mfano na kituo cha upimaji kwa watoto wenye mahitaji maalum ili kujua, kutambua ni kwa namna gani huyu mtoto anaweza kufundishika wapi na anaweza yani kupata ile proper placement, kwamba kulingana na changamoto alionayo anaweza kufundishika wapi, nani anaweza kumsimamia. Kwa hiyo akishambaini sasa ndo anampangia sasa huyu mtoto anastahili kusoma wapi. Lakini pia pale pale kituoni tukajenga na ukumbi kwa ajili ya mazoezi. Ukumbi uko sasa hivi uko kwenye hatua za tunasema finishing.
Kwenye shule ya msingi Nkuhungu.
Shule ya msingi Nkuhungu. Na kituo kwa sasa tunamshukuru Mungu, kituo kinaendelea kufanya kazi vizuri. Mbali na hayo lakini tukawa tumetoa mafunzo kwa viongozi wa serikali, local government authorities, madiwani hawa, watendaji wa kata, vijiji, kwenye yale maeneo ambayo yamekuwa selected na project. Kwa hiyo tukatoa mafunzo kwao juu ya masuala ya elimu jumuishi, kwa sababu ilikuwa bado ni dhana ambayo kama ni ngeni, wanahisi kwamba sasa huyu mtoto mwenye usonji anawezekanaje?
Inawezekanaje?
Anawezaje kujifunza? Kila siku nasema kwamba kumbe sisi ndo hatuwaelewi. Wao wanajua kuliko sisi wakati mwingine. Kwa sababu wao kuna ile dhana kwamba kuna kitu fulani akiokota hii saa yangu anaweza ikawa imeharibika, anaweza kuitengeneza vizuri. Lakini wewe ukimwona ameshika unahisi anaharibu zaidi. Kumbe haujampa nafasi amalize kile ambacho anafanyaje amekianza. Kwa hiyo sisi ndo hatuwaelewi wao wana talent gani, wana talanta gani ambayo Mungu amewapa. Kwa hiyo wana talanta nyingi ambazo Mungu amewapa. Lakini mbali na hapo walipata mwamko ulikuwa mkubwa kweli, hata baadhi ya viongozi walikuwa hawajui elimu jumuishi inafanyaje kazi au itawezekanaje kufanikiwa, lakini sasa hivi wao ndio wamekuwa kipaumbele katika kutoa elimu na kuhamasisha, na wanahamasisha zaidi mambo ya miundombinu, mambo ya walimu, yani wamekuwa kipaumbele kwa kweli tangu tumeendelea.
Na hizi shule mbili za Nkuhungu na kule Bahi Sokoni ni shule ambazo zinatoa elimu jumuishi, zina watoto wenye ulemavu wa aina zote.
Yeah, wana watoto wenye ulemavu wa aina zote. Kwa maana sasa kwa sasa hivi, kwa sababu unapotaka kuitekeleza elimu jumuishi kwa ukaribu sana, kuna vitu vya kuzingatia. Kwanza kuhakikisha kwenye darasa moja kunatakiwa kuwe kuna walimu zaidi ya wawili. Kwa ile complete elimu jumuishi yenyewe inatakiwa iwe na walimu zaidi ya wawili, kwa maana ukitaka kuwa na totally blind, yule ambaye haoni kabisa lazima awe na mtu wa kumsaidia. Lakini kuna yule ambaye ni kiziwi lazima awe na mwalimu wa kumsaidia pale pembeni, wakati yule mwingine anaendelea kufanyaje, kufundisha. Kwa hiyo kwa sasa ndio maana kituo kiko pale. Kituo kazi yake ni kuona sasa, kwa sababu elimu jumuishi na elimu maalum lazima zifanye kazi kwa pamoja kwa sasa, kwa hali ambayo bado tunaendelea kuifanyia kazi, lazima zifanye kazi kwa ushirikiano, kwa maana yule ambaye ni kiziwi lazima ataenda kwenye shule za viziwi, lakini yule ambaye asiyeona lazima tu utamsaidia ili aweze kwenda vizuri, aende kwenye shule za wasioona.
Na watu wasioona.
Lakini wale wenye low vision, kuna wale ambao kama Jeni hapa akitoa miwani haoni vizuri, si ndio? Haoni mbali. Kwa wale tunawasaidia sasa pale pale shuleni, kwenye shule jumuishi wanapewa proper placement kwamba mwalimu aweze kumsaidia, kwa sababu tayari tumeshawapa mafunzo walimu. Kwa hiyo walimu wanajua namna ya kumsaidia. Kuna yule mwenye usonji, kama ukiangalia mlezi, kuna walimu pia ambao wamepatiwa mafunzo na wanaendelea kuitoa hiyo huduma vizuri sana, na ni shule ambayo inafanya kazi vizuri sana.
Mlezi ndio.
Lakini pia hata pale Nkuhungu pia walimu wanaendelea kutoa, na kuna chumba, kuna kitengo ambacho tumewaweka watoto wanakuwa wako hapo na mwalimu wao maalum ambaye amesomea elimu maalum chini ya serikali na mradi pia. Kwa hiyo kazi yake yeye ni kuona maendeleo ya yule mtoto, akiona anaendelea vizuri, ndio maana kuna hata wenye usonji kwenye madarasa mengine. Kwa hiyo ukiona anaendelea vizuri, wanamtoa pale alipo, wanampeleka kwenye madarasa Jumuishi anaendelea kujifunza.
Anaendelea vizuri.
Ya.
Mmefanya kazi kubwa.
Na huku ambako mmesema mmefanya hapa Dodoma pamoja na kule Bahi, mmebaini uhaba kwa kiasi gani wa walimu hawa kuwasaidia watoto?
Changamoto kwa kweli, hatuwezi kukataa changamoto bado ni kubwa. Serikali nadhani bado ina kazi kubwa kwa ajili ya walimu waliosomea elimu maalum, lakini mbali na hapo, kitu ambacho tumefurahi sana sasa hivi serikali inachokifanya inachukua wale walimu wanaofundisha madarasa ya awali. Unajua msingi wa watoto ni wale madarasa ya awali, la kwanza chekechea na la pili.
Ndio.
Wanawachukua na kwenda kuwafundisha masuala ya ujumuishaji kwenye darasa jumuishi unataka liweje, mwalimu unaweza ukafundisha kwa namna gani, uwezo wa kumfundisha kila aina ya mtoto aliyopo darasani. Unajua hata mtoto ambaye ni talented pia naye ni tatizo darasani, ambaye ni gifted. Yaani unakuta yeye anamaliza dakika 5 mtihani wa dakika 45.
Wao ndo magenius.
Hao ndo magenius wenyewe, lakini kumbe nao ni tatizo. Akimaliza hapo analeta fujo. Kwa hiyo amfanye nini mtoto wa namna hiyo? Kwa hiyo huo ndo ujumuishwaji, kwamba kuna wale ambao wako standard ya juu, wako wengine wako kawaida, wengine wako chini kabisa. Hata hao anaweza kuwafundisha kwa namna gani? Yeah.
Sawa sawa. Hongereni sana kwa kazi kubwa ambayo umeifanya. Sasa tukiachana na taasisi, turudi kwa ujumla wake. Elimu jumuishi sasa hivi inapigiwa kelele pia na wadau wengi wanaofanya ishu za elimu.
Yeah.
Ukituangalia hapa Tanzania, tumefanikiwa kwa kiasi gani katika kuhakikisha kwamba sawa tunataka elimu jumuishi, lakini ni kweli ndio ambayo tunaitaka? Tumefanikiwa kwa kiasi gani? Ni maeneo gani ambayo tumefanikiwa na yapi ambayo tunahitaji kuongeza nguvu zaidi?
Ukiangalia kwa Tanzania hatuwezi kuzipa percentage kwa sasa kwanza. Tunajitahidi, wadau wanajitahidi wengi, mwamko wa wadau umekuwa mkubwa, na sisi ambao tumeanza mwanzoni mwanzoni tunafurahi kwamba kuna timu kubwa ambayo imeongezeka kwa ajili ya kuhakikisha mtoto mwenye mahitaji maalum anaweza kupata elimu. Na pia serikali yetu, kwa mfano kama shule ya Patandi imekuwa shule ya mfano nzuri sana, ni shule ya serikali na inafanya kazi vizuri sana na tunasema inazalisha walimu wazuri ambao wanakuja kuhudumia kwenye hizi shule. Lakini serikali pia ina kazi kubwa kwa maana ya kupata walimu wa kutosha kuja kwenye hizi shule jumuishi. Tukiwa tunafanya ubainishaji, tumegundua kwenye hizi vijiji na nini, wazazi wengi wanakataa kabisa kusema mimi mwanangu hawezi kwenda kusoma boarding. Lakini sasa kupitia afisa elimu ambaye tupo naye sasa hivi Mr. Kambi, yeye amekuwa mtu ambaye kipaumbele sana kupambania masuala ya watoto wenye ulemavu. Kwa hiyo anakuwa anakwambia mtoto aandikishwe mahali pale alipo, na serikali imekuja na mfumo kwamba akiandikishwa pale ina maana ataingia kwenye mfumo. Kwa akishaingia kwenye mfumo tayari anatambulika kwamba mtoto huyu ana mahitaji gani, anahitaji nini, na wanakuwa wanapelekewa chakula. Kwa hatua kwa hatua tunaendelea kusogea, kwa sababu zamani ilikuwa hawatambuliki, na mwisho wa siku wanakuta mtoto mwenye ulemavu bila chakula, honest anaacha shule. Kwanza unakuta sasa saa 2, saa 3 ameshaondoka shule. Kwa hiyo inakuwa ni ugomvi. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku wamepelekewa chakula, wanaweza kusurvive hata masaa 5 mangapi, wanarudi nyumbani. Kwa hiyo mwisho wa siku tumeambiwa wazazi waendelee kuwapeleka pale pale shule ilipo, bila kujali shule ina mazingira rafiki au la. Wapeleke pale pale. Mtoto akishaingizwa kwenye mfumo, na uzuri wa ratibu elimu kata nadhani wote wanajua kwamba wale watoto wakishabainishwa sasa wanatakiwa wapelekwe kwenye vituo vya upimaji. Wakishapelekwa kwenye vituo vya upimaji, inafuata hatua sasa wapi yule mtoto apelekwe. Kwa hiyo hatua zinaenda zinaenda zinasogea. Tunaamini tutafikia tu katika hatua nzuri. Yeah.
Tangu mwaka 2021 kwa awamu hii ya tatu ya utekelezaji wa mradi, mmefanya mambo mengi katika miundombinu, lakini pia mmekuwa mkitoa elimu kama ambavyo umesema hapa kwa wazazi wenyewe na viongozi wa serikali za mitaa. Mmefanikiwa kuongeza idadi ya watoto wenye ulemavu katika hizo shule na shule nyingine, na mnaamini kabisa kwamba ni matunda yenu.
Yeah, sana sana, kwa maana ya tumefanikiwa sana, kwa sababu kwanza kitendo tu cha walimu mwanzoni walikuwa wanawakataa wanafunzi kabisa, yaani walikuwa wanawakataa wanafunzi kwamba bwana huyu mtoto hawezi kufundishika hapa. Kwa hiyo unakutana na mwalimu tu ambaye yeye ana moyo na wale watoto ndo anaweza akawapokea, lakini licha ya hivyo shule inamkataa kwamba sisi huyu mtoto hawezi kufundishika hapa. Kwa hiyo tukaendelea na ule uhamasishaji na elimu kwa walimu na nini, wakaanza kuwapokea. Huwezi amini, kwa kipindi ambacho tumeanza tulikuwa tunakuta labda mtoto ni yule tu labda mwenye uoni hafifu, au ana changamoto kidogo. Sana sana mlezi ndio tulikuta watoto wenye usonji, miguu na nini, hao ndio wanaweza wakapokelewa kwa sababu wanaongea vizuri, wanaweza kumove wenyewe na nini.
Labda miguu sijui.
Lakini sasa hivi nikikwambia inafikiaga hatua hata idadi ya watoto 100 kwenye shule ya Nkuhungu wana ambao wana watoto wenye mahitaji maalum, wenye mahitaji mchanganyiko, wanakuwa wanaandikishwa pale. Kwa hiyo mwisho wa siku mwamko wa wazazi pia umekuwa mkubwa, mwamko wa walimu kulitambua hili jambo unaendelea kukua na kukua, japokuwa bado kuna wale ambao yani utayari wao katika kuwahudumia, hii hatuwezi kuficha, utayari wao katika kuhudumia bado, licha ya kupatiwa mafunzo na nini, lakini bado wamekuwa na kale ka uzito fulani katika kuhakikisha wanamhudumia yule mtoto mwenye mahitaji maalum. Na kwa Bahi kwa kweli hata diwani ambaye yupo sasa ni anafanya kazi kubwa sana kwenye masuala ya uhamasishaji, na akikuta kweli kuna mtoto amefikia umri wa kwenda shule mwenye ulemavu hapo hajaenda shule, linakuwa ni tatizo. Kwanza simu zinapigwa na mnaenda kutoa elimu kwenye hiyo familia, na mwisho wa siku yule mtoto anaandikishwa. Lakini pia huwa tunaangalia changamoto ya familia zingine, wanakuambia hatuna uwezo wa kumnunulia labda kiti, hatuna uwezo wa kumnunulia nini. Tunatafuta wadau mbalimbali ambao wanaweza kuwasaidia, lakini hata sisi wenyewe sasa hivi tuna component ya kuhakikisha kwamba angalau kwenye asilimia hata 60 tunakuwa tunawasaidia wale watoto baadhi ya vitu vichache vichache ambavyo wanakuwa wanavihitaji. Ila pia kituo ambacho kiko Nkuhungu kinahudumia sasa hivi mkoa mzima, na vitu vingi ambavyo mahitaji yote ya watoto wenye mahitaji maalum ambao wako shule yanapelekwa pale. Kwa hiyo yakipelekwa pale, serikali inakuja kuyakuta pale, inachukulia pale na kupeleka wizarani. Yeah.
Na kuna shule ambazo zinajengwa sasa hivi. Umetolea mfano baadhi ya shule ambazo miundombinu ile ilikuwa sio rafiki kwa watoto. Na hizi shule ambazo zinajengwa sasa hivi mnashirikiana vipi na serikali au na wao wanaotekeleza ujenzi wa shule hizi kuhakikisha kwamba ile miundombinu, shule zikikamilika na miundombinu ile inakamilika kwa ajili ya matumizi ya watoto wote?
Sasa hivi kama nilivyosema, serikali imekuwa na mwamko mkubwa kwamba kuna miongozo. Tayari ipo miongozo moja kwa moja ambayo inasema shule inatakiwa iwe na madirisha ya standard ipi, shule inatakiwa iwe na ngazi za standard zipi. Kwa hiyo tayari serikali yenyewe inajua wajibu wake. Tayari imeshajua kwamba hata majengo ya serikali, sio shule peke yake, majengo yote ya serikali. Na ndio maana hata imefikia hatua sasa tunasema hata jamii kwenye familia zetu, kwenye majumba yetu, maana huwezi jua lini unaweza ukapata huo ulemavu.
Ndio.
Ajali zimekuwa nyingi sana. Unaweza ukaanza sasa wewe wakubebwa pale nyumbani na kuingizwa ndani. Lakini pangekuwa na hiyo nini wanasema ya ngazi mseleleko, ingekuwa ni rahisi sana wewe kupita, hata kama umepata tatizo au umezeeka pia, maana sio hata amekuja mzee wako amezeeka anatumia kiti, nyinyi wa kumbeba na kumtoa nje. Kwa hiyo bado hivyo vitu vina faida kubwa, sio kwa watoto wenye ulemavu tu, hata kwa wazee pia, hata uoni wao ni pia ni changamoto. Lakini ukiwa na mazingira ambayo yanawa accommodate inakuwa ni nzuri. Kwa hiyo sasa hivi mwamko wa serikali kwa kweli juu ya mazingira, kwa upande wa mazingira haya iko vizuri. Bado tu kwenye hiyo ya walimu tuendelee kuona namna gani wanaajiriwa kwa kutosha.
Sawa sawa. Elimu jumuishi ambayo inajumuisha wanafunzi wenye ulemavu kwa maana ya mahitaji maalum na wanafunzi wasiokuwa na ulemavu wa aina yoyote, wanachosoma kinafanana, mtihani wanaopewa unafanana, muda wa mtihani unafanana. Wakati mwingine umetolea mfano hapa, kuna mwingine anatumia dakika 5 ndio kaishamaliza, lakini kuna mwingine yani mpaka kwanza aanze kuelewa anatakiwa kufanya nini ni karibu nusu ya muda ambao umepangwa kwenye ule mtihani. Kwenye hilo nyinyi mnafanya nini kufanya uchechemuzi kwa serikali kupitia Wizara ya Elimu weze kufanya mabadiliko kidogo na kuwazingatia hawa watoto ili tuweze kupata huo usawa ambao tunautaka?
Mariam, nikwambie kwamba serikali aina kwanza, wanaotunga mtihani wanatunga mtihani kwamba kulingana na mahitaji ya shule yalivyopelekwa. Kwa hiyo kama mkuu wa shule atakuwa amezembea kupeleka taarifa za watoto wenye mahitaji maalum shuleni kwake ambao wanafanya mtihani, mtihani utakuja kwa namna hiyo. Lakini kama mahitaji yatasemekana kwamba tuna watoto wenye ulemavu 7, mwenye uoni yuko hivi, kiziwi yuko hivi, idadi zao na mahitaji yao, basi mtihani lazima uje tofauti kulingana na mahitaji yao. Tulikuwa na mwanafunzi Rachel, nadhani unamjua pia. Tulikuwa na mwanafunzi Rachel shule ya msingi Nkuhungu. Mmoja kati ya zao la mradi wa elimu jumuishi ambaye alikata tamaa mapema sana, familia yake ilikata tamaa mapema tangu darasa la 3 la 4, lakini tukaamka naye kwenye mtihani yeye na amefaulu, ameenda mnadani. Yule mtoto hawezi kuandika, Kuzungumza kwake ni kwa shida, ni mtoto mwenye ulemavu wa akili. Kuzungumza kwake ni kwa shida, yeye ni mtu ambaye mwanzoni alikuwa anatoa sana udende. Kwa kuzungumza kwake ilikuwa ni kwa shida, hawezi kuandika, akiandika anatetemeka kabisa. Yaani hawezi kuandika kitu ambacho kinaeleweka. Kwa sasa nini tunasema jitihada za mwalimu mkuu wa shule ya msingi Nkuhungu zikamfanikisha yule mtoto akafaulu. Kwa namna gani? Alipeleka mahitaji yake kwamba tuna mwanafunzi wa aina hii na hii na hii, anafanya mtihani wa darasa la 7, akaingizwa kwenye mfumo. Kwa hiyo mtihani uliokuja ulikuja yeye ana wasimamizi watatu kwenye chumba chake kimoja, anakuwa peke yake. Kwa maana kuna anayemsomea, kuna anayemwandikia na kuna anayesimamia. Kwa hiyo sasa hayo hizo changamoto zinatokea pale shule ambapo imeshindwa kutambua umuhimu wa yule mtoto. Lakini kama shule inatambua umuhimu wa yule mtoto na mahitaji yake, hakuna, serikali bado inafanya kazi kubwa. Yeah, bado inafanya nafasi yake.
Na sasa hivi anaendelea na sekondari.
Anaendelea na sekondari. Kwa hiyo ni ana mahitaji machache ambayo yanahitaji nguvu, na tunaendelea kumshukuru Kambi, ameendelea kupambania. Anahitaji laptop kwa ajili ya matumizi. Yeye anaweza kutumia sana laptop, anaendelea kujifunza taratibu juu ya matumizi. Yaani kwa njia ya ujifunzaji wake ni teknolojia zaidi. Na tunashukuru Mungu kwenye mradi wetu, kwenye wadau ambao tupo nao, wamekuja na program ya e-learning, tunasema kwenye masuala ya ujifunzaji, digital learning system, ambao mwalimu anaweza kufundisha darasani watoto wenye mahitaji yote. Ndio maana tunasema tunaendelea kukua, watoto wenye mahitaji yote ndani ya darasa moja, na anaweza pia akarekodi kipindi na akaendelea kusimamia wanafunzi huku na kipindi kinaendelea kufanyaje, kufundisha. Kwa hiyo panakuwa na projection ndani ya darasa. Kwa hiyo kazi yake ni kupause, alafu anafanya follow up ndani ya darasa. Kwa hiyo tunategemea hiyo project kupitia La Commission ambayo ni LM International, kama itafanya kazi vizuri itakuwa imetusaidia sana. Itakuwa ndo tunaangalia kwa mfano sasa tuone itakuwa kwa kiasi gani na serikali wataadapt kwa kiasi gani. Yeah.
Sawa sawa. Kuna mabadiliko ya mitaala ya elimu sasa hivi, vikao vinaendelea huko. Kama wadau muhimu kabisa kwenye swala hili la elimu, hususan elimu jumuishi, mmepata nafasi ya kuweza kutoa mawazo yenu na mnatamani mambo gani yaweze kuzingatiwa?
Sisi mwanzo tuliongea vichache ambavyo sisi tunafanya. Sehemu ya mradi wetu ambao tunafanya pia kubwa ni masuala ya advocacy and lobbying, kuhakikisha haya mambo yote yanatekelezeka ipasavyo. Na tumeanza kutoa maoni kabla hata huu mchakato haujaanza. Kwa hiyo tulikuwa tumeandika pepa mara kadhaa ambazo sisi tunataka kwenye elimu iweje, ili kuondoa pia na hizi changamoto ambazo zipo, lakini tulitamani sana mtaala wa elimu jumuishi. Mtaala wa elimu jumuishi ukiwepo, na sera ya elimu jumuishi ikiwepo, ina maana itaongoza nini kifanyike, walimu, upatikanaji wa walimu wa kutosha. Yaani kwa hiyo sera ikiwepo tu, ile sera ya elimu jumuishi ikiwepo, tayari tunakuwa tumeondokana na vikwazo vyote ambavyo tunakuwa tunavisikia. Kwa hiyo tumeendelea kupeleka maoni yetu na hatujachoka, na bado kuna hizo shughuli mbalimbali za kuendelea kufanya advocacy and lobbying. Yeah.
Sawa sawa, mpewe maua yenu.
Asante.
Kabisa.
Mpewe maua yenu kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya. Tunahitimisha mradi 2025 eh?
Yeah.
Ukipima sasa kwenye yale malengo yenu, mmefanikiwa kwa asilimia ngapi na ngapi zimebaki?
Sisi kama watekelezaji tunasema kwa yale malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea, tunasema tunaweza tukasema tumefikia 80%. 80% kwa maana kwanza ni ule mwamko wa jamii na kumpeleka mtoto shule, upokelewaji wa watoto wenye mahitaji maalum shuleni, namna ambavyo serikali inatoa huduma, yani ni 80% kwa sasa. Kwa hiyo tumebakiza 20 za kuhakikisha sasa mambo ya digital learning system yanafanya kazi, kwamba kila mtoto anakuwa kwenye ujumuishwaji. Tunakuwa tunapunguza ile tunasema ile kazi kubwa ya mzazi kuondoka mtoto Kigoma anakuja kusoma Dodoma Viziwi au anakuja kusoma Kigwe au Bwigili. Kwa hiyo kupata hiyo tu, ikishakamilika hiyo basi tutajiona 100% imefika.
Mtakuwa mmekamilisha kwa kweli.
Kwa hiyo 20 ni kubwa sana.
Lakini tuna muda bado tuna muda bado mrefu
80 zilikuwa ni za kijamii. Ya,
Na hii
kidogo.
muda bado ni mrefu.
inatekelezwa kwa Dodoma peke yake.
Mradi. Mradi wetu unatekeleza, nimesema tunatekeleza Rukwa, Katavi pamoja na Dodoma.
Aha, na
Kwa
Ambao kwa Dodoma ndio wilaya mbili.
kinachofanyika hapa ndio kinachofanyika huku kwingine pia.
ya kinachofanyika hapa ndicho kinachofanyika maeneo mengine, lakini kwa Rukwa na Katavi tuna phase out mwaka huu, ila sasa tunabaki nguvu kubwa ihamie Dodoma.
Aha.
Ili kumalizia hizo 20%.
Hizo 20%. Maana tunajua tuko karibu na serikali, kwa hiyo tunaamini hizo 20% sisi na serikali tukifanya kwa pamoja kila kitu kitakuwa kimeenda sawa.
Bila shaka.
Sawa sawa, ni kweli.
Yeah.
Kwenye hawa watoto ambao wako kwenye hizi shule ambazo mnatekeleza mradi, wana wazazi, na wakati mwingine familia zao nyingi zinakuwa zina kipato cha chini kabisa. Kwa hawa wazazi mnafanya nao nini ili kuhakikisha na wenyewe hawakati tamaa, wanaendelea kuwapeleka watoto shule?
Kwenye mradi wetu mmoja ya watu ambao tunafanya nao kazi kwa karibu ni wazazi, na tuna vikundi vya wazazi kwenye maeneo yote ambayo tunatekeleza mradi. Vikundi hivi vimeendelea kupewa elimu ya ujasiriamali, masuala ya vikoba. Unajua sasa hivi haya mambo lazima yaende ili na masuala ya ujasiriamali, elimu za ujasiriamali.
Kabisa.
Kwa hiyo ni namna gani wanajikwamua. Unajua asilimia kubwa wengine yeye ndo baba, yeye ndo mama. Kaachiwa na watoto wawili, ametelekezwa.
Umetelekezwa baada ya mtoto tu kuwa mwenye ulemavu.
Baada ya mzazi kuona mbona huyu mtoto kama wa baba huyu sio kwangu huyu bwana
Hajawahi kutokea kwenye ukoo wetu.
kwenye ukoo wetu hii haipo. Kumbe hawajui haya mambo, unakuta ni kizazi cha sita huko kilichopita ndio kimekuja kutokea tena sasa hivi. Wewe hiyo historia hata huijui kwenye mambo ya kurithi.
Hujui.
Kwa hiyo tumeendelea kuwa na hivyo vikundi, kuvitia moyo pia, na hivyo vikundi vinafanya kazi vizuri sana, kwa sababu wameendelea sasa wenyewe wanaendelea kuwafichua wale watoto ambao wamefichwa, wanawafichua, wanatoa taarifa zao vizuri, wanawapeleka vituoni. Kwa hiyo kuna wakati mwingine wanafanya kazi hata sisi huku tunakuwa hatujui, wanapeleka moja kwa moja kituoni, wanapigiwa tu simu, mzazi fulani kaleta mtoto mwenye ulemavu hivi na hivi na hivi, tutampeleka labda Bwigiri, tutampeleka labda wapi. Kwa hiyo wanakuwa wanaendelea kufanya hiyo kazi. Na sasa hivi sio wao wazazi tu peke yao, hata jamii pia imekuwa na mwamko, na tulichofurahi zaidi sasa hivi kuna wale ambao wanapata watoto wa kike ambao wenye umri mdogo analetwa kufanya kazi, lakini wengi wameamka kuwapeleka wale watoto shule. Hata pale Nkuhungu tuna watoto 17 nadhani ambao wamezidi umri wa kwenda shule, watoto wa kike. Kwa hiyo wako pale MEMKWA wanaendelea kujifunza, wengine wameingia darasa la 5, wengine wako la 6, wengine wako la 7. Kwa hiyo tunashukuru jamii kwa kuamka pia.
Inawezekana kuna mtu anakutazama sasa hivi na kuna jirani yake ameficha mtoto, ama anafahamu mtu ambaye hataki mtoto wake aoneshwe, apelekwe shule na kadhalika. Huyu mtu anaweza kufanya nini? Kuchukua hatua gani?
Kwanza tunawashauri mtu wa namna hiyo kwanza afike kwenye ofisi ya kijiji au kata, awasiliane na viongozi wa kata. Akiona anapata ugumu zaidi, anaweza kufika, kama yupo karibu hapa mjini, anaweza kufika kituo shule ya msingi Nkuhungu. Lakini pia tunasema njia nyingine ni polisi. Polisi kuna dawati. Yeah. Akifika pale wao wanakuwa pia sehemu ya kuwasaidia na kuona ni namna gani wanaweza kumsaidia yule mtoto. Na jamii kwa ujumla pia imeamka sana. Anaweza akaona yeye anashindwa, ila akamwambia mwenzake pia, akaona namna gani anaweza wakatatua kwa pamoja. Lakini kwanza wafike kwenye serikali ya kata au kijiji. Baada ya hapo hatua zingine zinaendelea, au shule iliyopo karibu. Anaweza kumwambia mkuu wa shule pale. Mkuu wa shule wana access kubwa sana hata kwa wizara na nani. Kwa yule mkuu wa shule anaweza akaamua akaona namna ya kuipanua vizuri ili kuweza kupata taarifa vizuri.
Asante sana Jeni, asante kwa kuja na tunashukuru sana kwa muda wako. Kuna chochote cha muhimu ambacho utamani kuzungumza? Karibu sasa.
Cha muhimu mimi huwa napenda sana kuambia wanajamii kwamba mimi leo ni mzima, lakini kesho naweza kuamka siko vizuri. Hata wewe pia wewe leo ni mzima, kesho unaweza kuamka hauko vizuri. Kikubwa ni kwamba hakuna anayejua kesho. Kwa hiyo huyo ambaye umemficha kwa sasa, au wewe ambaye unajua kuna mtu amefichwa kwa sasa, yuko nyumbani amefungiwa, fanya namna yoyote kwa ajili ya kumsaidia huyo mtoto. Na tuna viongozi wengi wakubwa ambao ni wana ulemavu lakini wanatekeleza majukumu yao vizuri, na sasa hivi serikali imewapa nafasi kubwa, kila taasisi inaajiri mtu mwenye ulemavu na hata serikali yenyewe pia inaajiri baadhi ya watu wenye ulemavu. Kwa hiyo wana fursa zao nyingi ambazo wewe sasa hivi ambaye umemficha umeamua kuzikalia fursa ambazo yeye yupo nazo, ambazo Mungu ameweza kuzipanga kwa ajili yake. Umeficha talanta yake.
Asante sana.
Asante sana na tunatakia kila la heri muweze kukamilisha hizo 20% zilizobaki.
Amina.
Mtazamaji, tumefika tamati kwa siku ya leo. Asante kwa kuichagua The Morning Power Show. Asante pia kwa kuendelea kutazama Dodoma TV. Mimi naitwa Mariam Matundu, mwenzangu ni Rabia Meni Show. Kesho takuwepo hapa saa 1 asubuhi mpaka saa 3 asubuhi. Uwe na siku njema.